Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu kila shetani na mbuyu wake. Alafu yeye tayari lile ndio chaguo lake, kwa hiyo siwezi nikampangia. Yeah, kwa hiyo mimi nimepokea tu vizuri kabisa.
Of the fallen leaves, and look at the glitter on the empty street.
Watu wengi wanaogopa sana wapiga picha sababu wanakutana na warembo wengi wengi. Wewe unamwamini kabisa anaweza akamtunza Shilole?
Again. Summer, you've been ghosted.
Anaweza kwa sababu asikwambie mtu kila nyani na chaka lake. Hiyo ni kazi. Akichukulia maswala ya wivu, ujue mwanaume huwezi kumchunga, natoka enda kwenye mihangaiko yake, huwezi ujua huko anakutana na nini. So kama wamependana, mimi naombea dua endelee kupendana tu. Yeah.
Noma sana.
Autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. Get another shiver with the kiss.
Yeah, Mwana HAS-BILLION, nimepata time ya kuweza kukutana na Mima, mrembo ambaye of course anafanya vizuri kwenye ulimwengu na tasnia ya mziki wa Singeli, lakini pia ninajua na vitu vingi ambavyo anaweza kashare na sisi, lakini pia ni sehemu ya wadada ambao wana ukaribu kwa namna moja ama nyingine na mitandaoni, lakini pia na ukaribu na Shilole ambaye amekuwa akiona karibia kila mienendo ambayo imekuwa ikiendelea. By the way, ningetamani kwanza tuanze na ulimwengu wako wa mziki kwa sasa hivi, level ambayo umeifikia, ulitegemea kuifikia baada ya mwaka gani?
Mimi mziki nimeanza muda tu, kwa hiyo hata hii level ambayo nimeifikia sasa hivi, yani nashukuru mashabiki zangu wamenifikisha hapa, lakini yani nilitamani niwe sasa, yani mwaka huu ningekuwa mbali zaidi, sababu nimeanza mziki tangu 2016. Ehe, napambana hivyo hivyo, lakini mwaka huu ndo mambo kidogo yani ndo mambo yanafunguka yani. Lakini kila kitu nafikiri ni uvumilivu.
Kwa hiyo maana yake ni kama miaka 4 tayari umeshaitimiza.
Yeah, lakini bado navumilia na naendelea kupambana kwa sababu najua wakati wangu upo, ukifika kila mtu atanifahamu.
Mima, changamoto gani ambayo ulishawahi kukutana nayo halafu ikakuumiza kishenzi?
Kwangu mimi kwa upande wa sanaa yangu na huu muziki ninaofanya, yani kuna baadhi ya watu wanafikiria huu muziki ni muziki wa kiuni. Kwa hiyo akionekana msichana anaimba, yaonekana msichana kavurugwa, ni mtu ambaye yani ameshindikana na nidhamu, hivyo tu. Hiyo ndio changamoto ambayo nakutana nayo mpaka kesho yani. Yeah.
Sasa Mima, naomba nikupeleke tu straight kwenye issue ambayo inabidi pia tuidiscuss ya dadako Shilole ambaye leo tunategemea kutangaza mpenzi wake mwingine mpya. Kwanza kwa upande wako umelipokea vipi?
Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu kila shetani na mbuyu wake. Alafu yeye tayari lile ndio chaguo lake, kwa hiyo siwezi nikampangia. Yeah, kwa hiyo mimi nimepokea tu vizuri kabisa.
Watu wengi wanaogopa sana wapiga picha sababu wanakutana na warembo wengi wengi. Wewe unamwamini kabisa anaweza akamtunza Shilole?
Anaweza kwa sababu asikwambie mtu kila nyani na chaka lake. Hiyo ni kazi. Akichukulia maswala ya wivu, ujue mwanaume huwezi kumchunga, natoka enda kwenye mihangaiko yake, huwezi ujua huko anakutana na nini. So kama wamependana, mimi naombea dua endelee kupendana tu. Yeah.
Noma sana. Romi na Uchebe kwa upande wako, unahisi yupi anastahili kukaa pale ama kwa sababu tayari ameshamchagua Romi?
Kwa sasa hivi ni Romi kwa sababu Chebe alishakuwa alafu amepita ameenda zake. Yeah.
Hebu niambie kwanza neno lako moja kwa Romi, unamwambia nini? Kwa sababu anaingia kwenye maisha ya mtu ambaye kwako ni wa muhimu pia, lakini pia kwako ni sehemu ya watu ambao wanasimama kama role model nje na dada.
Mi nachomwambia kama wameamua kupendana, wapendane, wavumiliane kwa sababu umri unaenda, si unajua eh? Alafu maisha ya kuhangaika hangaika, mtu anakuchukulia we ni muuni. Kwa hiyo kama wameamua kupendana, wapendane, na mimi naombea dua hivyo.
Okay, sawa. Na maneno yako kwa Romi unamwambiaje?
Namwambia nampenda, namkubali shemeji yangu. Hivyo.
Nategemea kuona naye baadaye wakati unafanya exclusive interview na yeye pia.
Yeah, takuwa.
Noma sana.
I won't get tired of this. I know it's a blessing to give. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted. Ooh, ooh, ooh.
Mwana HAS_BILLION, leo nimepata time ya kuweza of course kuangalia kile ambacho kinaendelea mtandaoni, ikabidi nimtafute moja kati ya watu wa muhimu sana kwa upande wa ROMMY 3D. By the way, ningetamani kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Adija.
Okay, sawa Adija. Hebu niambie kwanza ukaribu wako wewe na ROMMY 3D ukoje?
ROMMY 3D mi kaka yangu.
Okay, sawa. ROMMY 3D kama kaka amekuwa ni mtu ambaye tunaona sasa hivi amekuja, ametrend, amekuwa ni mtu mkubwa. Sasa hivi tunaona leo anaenda kutangazwa SHILOLE pamoja na yeye. Kwa upande wako SHILOLE, kwa wifi yako imekaa vipi?
Kwa SHILOLE kwa wifi yangu nimefurahi sana tena sana. Na so kumtambulisha tu natamani hata muoe pia.
Sawa sawa. Na tumeona mwanzoni kabla ROMMY 3D hajatambulishwa na hajaandika alivyoviandika kwenye akaunti yake ya Instagram, watu walikuwa wanasema kwamba itakuwa ni kiki, ni kiki, ni kiki, lakini mwisho wa siku Romy anatuambia kwamba hakuna kiki, walikuwa ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano miaka mingi sana. Kwa upande wako hili ambalo Romy alikuwa amelificha ulikuwa unalifahamu?
Hilo mimi nilikuwa nalifahamu muda, sema nilikuwa sitaki kutoa siri kwenye mitandao.
Yeah, okay, sawa. Wewe kwa upande wako unafanya nini by the way?
Mimi ni dance.
Una dance na nani kwa sasa hivi?
Manifongo.
Manifongo ni mwimbaji wa mziki wa Singeli. SHILOLE ni mwimbaji wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa ndani tunasikia miziki ya kucheza cheza na vitu vingine. Ulishawahi kupambana ama kufikiria kuja kufanya kazi na wifi yako SHILOLE?
Natamani sana nikufanya naye kazi pamoja na one day nitafanya naye wifi yangu.
Kwa upande wako SHILOLE anavyokuwa anacheza, I mean anavyokuwa anaimba, kudance kwako ni kwa namna gani na una muda gani unafanya kazi ya kudance na Manifongo?
Na Manifongo sasa hivi na miaka naye kama 3.
Mitatu. Una umri gani kwani?
Mimi na miaka 24.
24. Kwa hiyo tokea mwaka ukiwa na miaka 21 ulikuwa umeshaanza kazi za kudance.
Nishaanza kudansi muda tu.
Na kudance umeanza ukiwa kwenye level ya shule ama ulikuwa nje ya shule?
Nilikuwa kwenye nini ya shule.
Dare to feel the autumn breeze. Summer you've been ghosted. Listen to the whispers of the fallen leaves.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,